Siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 nilifika katika Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuleta malalamiko yangu yanayohusu viongozi wa umma kushiriki katika masuala ya kisiasa. Baada ya kuwasilisha malalamiko yangu, tume siku ya tarehe 1 mwezi huu wa pili iliniita na nikaonana na sekretariat ya tume na tukaweza kuzungumza kwa kina kabisa, na baadaye baada ya mazungumzo hayo ikatakikana kufanya baadhi ya marekebisho na kuweza kuleta malalamiko yangu kuongezea pale ninapohisi hapa nahitaji kuongeza. Leo nimekuja siku ya tarehe 6 leo mwezi wa pili, nimekabidhi rasmi kabisa nyongeza ya marekebisho na baadhi ya vifungu vya sheria. Pili, vile vile nimeweza kukabidhi barua vile vile ya kuomba kama wakati utakapofika kuitwa katika tume hii kwa ajili ya kusikilizwa madai yangu, basi nitakuja na jopo langu la wanasheria pamoja na mashahidi wangu. Kwa hivyo jukumu langu lililobakia ninalosubiria sasa ni kuitwa kuja kusikilizwa shauri la lalamiko langu nililoleta mbele ya Tume ya Maadili ya Viongozi. Kama nilivyotamka mwanzo, niliwaeleza wananchi mara jinsi ya hatua nilizochukua, na mimi napenda kuwajulisha hatua ya mwisho ya sasa ambayo nasubiri sasa kuja kuitwa na kusikilizwa kwa wale ambao wote nimewalalamikia. Malalamiko yangu mimi hapa kwenye tume ni juu ya kuwalalamikia baadhi ya viongozi na watu ambao sheria imewazuia kushiriki katika masuala ya kisiasa, kukiukwa na kushiriki. Kwa hivyo hilo ndio nilileta, lakini zaidi baada ya mjadala utakapokwenda na hatua zote, nitakuja tena kueleza wananchi nini kile ambacho tumekizungumza na nini tulichokifikia. Asante sana.